Naona kama unachanganya madawa. Elimu ni neno moja lakini lina uwanja mpana sana. Umenifahamu eh? Hiyo skill za kuweza kuchuma, kumiliki, kupanga mahesabu, kuendeleza mtaji, kuulinda inahitaji elimu vile vile. Na hata kwenye vyuo vyetu vikuu, si unaona kuna faculties tofauti tofauti. Sasa huyu ana fani hii, lakini fani hii hana. Mwingine ana fani ile, fani nyingine hazijui. Watu tumeumbwa hivyo tu, tegemeane, tutumikiane. Kwa hiyo sio kwamba mtu kamiliki mali ukasema hana elimu. Anayo elimu ya jambo ambalo Allah kamwezesha kujua. Mwingine kasomea sharia tu, ukaja upande wa fikhi si mweledi sana, lakini sio hanayo kabisa kabisa, anayo ya kumwezesha kufanya mambo yake ya msingi. Lakini kuna mwingine ndo mbobezi kwenye fikhi. Umenifahamu eh? Kwa hiyo hiyo aya haijakosea na wala hii haijafanya makosa. Ni kweli, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wanaomuogopa Allah katika waja wake ni wenye elimu. Lakini kuna mtu katika dunia hii ana elimu kwamba kavijua vitu vyote, ana elimu ya kila kitu, yupo unamjua wewe. Sasa elimu ni uwanja mpana sana. Huyu unamuona ana utajiri, ana elimu ya hilo jambo, si mjinga. Inawezekana ni mpungufu kwenye elimu ya dini yake, fikhi ya ibada zake, hajajituma kusoma vizuri, kama hawa waliolaumiwa hapa. Wameenda wakakuta wenzao wako mbali, wanajua mambo mengi, yeye anaanza upya kuuliza uliza masuala ya kitoto na ya kijinga mpaka watu wamcheke. Ma unauliza swala mpaka watoto wadogo wakakucheka, hata hili nalo mzee huyu na alikuwa wapi siku zote? Umenifahamu vizuri? Basi ndio hiyo. Nilivyofahamu mimi ni kwa mtu aliyehifadhi. Na Qur'ani ukihifadhi ili ibakie moyoni, unakuwa unairecite kila wakati. Unaweza ukawa unaisoma kwenye sala zako za usiku, au mwenyewe unatenga muda time fulani katika saa za mchana. Asubuhi unasoma juzu 2, mchana 2, usiku 2, ndo unalala. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni juzu ngapi hizo? 6. Ukienda siku 5 ushafanya hatima nzima. Kwa njia hii Qur'ani unaihifadhi. Ukiipuuza inatoka moyoni, unaisahau. Sasa aliyeihifadhi Suratul Mulk inamuombea siku ya Kiyama, au inamuombea kaburini kama hivi. Sasa kama unaifanya uradi ukasoma usiku kila siku, sio mbaya. Lakini Qur'ani kwa ujumla mtu anatakiwa awe anairecite mara kwa mara. Na Mtume katuambia ukimaliza safari moja unaanza nyingine. Yaani unaanza alhamdulillahi, Bakara, Ali Imrani mpaka unafika kul a'udhu birabbin nas, unaanza tena. Jiwekee tu mwenyewe frequency. Ukisema kila siku nasoma juzuu moja sio mbaya pia. Baada ya mwezi ushamaliza khatma.
Hiyo hata kama una uvivu katika kulala ikawa kusoma kitabu cha fiqh, unasoma muda mwingine.
Naam. Hata ukisoma randomly, madamu unayo itakufanya kazi yake inshallah. Naam. Hiyo kuzungumza nao, wewe ushafanya kazi yako, ushawafikishia. Ukaidi wao we haukuhusu. Lakini usipowazungumzia suala hilo, na wewe utakuwa umo. Kwa sababu hata huyo mtume mwenyewe au mitume kwenye familia zao pia mlikuwa mna vichwa ngumu. Wamejitahidi kusema nao, lakini wakawakomalia mpaka wakaondoka vile vile na ukafiri wao. Sasa wewe hutokuwa lawamani ikiwa unawahimiza, unawaambia umuhimu wake, alafu hawakusikilizi. Aliosoma Qur'ani na akaimaliza wako wengi tu.
Yaani kumaliza ikawa suruali katika topu hapa basi, au juu hapa topu,
Kama sijakufahamu vizuri hivi.
kwa sababu wengine wakitaja mamzizina walikuwa wakimtaja.
Mwalimu Kisisina.
Kama sisi
Mwalimu Kisisina aliishi nchi gani huyu?
anasikia tajwa tajwa tu
Unasikia anatajwa tajwa? Hizo hadithi nyingine za kufikirika hazina ushahidi. Hizo nyingine hazina uthibitisho.
na uhakika sasa sina
Tumezungumza kwa binadamu kukusanya elimu zote zilizopo ulimwenguni, yeye akawa kabobea.
kabobea.
Hakuna. Huyu kasoma hichi, ukasoma hichi, ukasoma hichi, halafu kwenye jamii wanashirikiana, kila mtu anacheza position yake. Inshallah. Hiyo nayo imenyoka, kwa sababu kuna watu wabobezi kwenye mambo yao. Unakwenda hospitali, kwa vipimo vyake vyote alivyo navyo, anakuambia mimi sijaona tatizo, mwili wako uko mzima, kaangalieni mambo yenu wenyewe huko nje. Hii inakuwa sawa. Au kama huyo mlevi unasema keshapiga gongo siku nyingi, daktari kapima kapima, akamwambia we usikose angalau kila siku utumie mililita 5, ukiacha unakufa. Pia kaona kwa vipimo vyake. Umenifahamu vizuri eh? Sasa daktari huwa anasikilizwa hata wakati mwingine kwa masala ya ujauzito. Anaweza akasema mimba hii imekaa vibaya, umri wa kuzaliwa umefika, lakini tukinusuru mtoto mama anakufa, tukimnusuru mama mtoto anapotea. Unaona, vyote vitu hivi vina facts, vina uhakika kwa fani yake. Kwa hiyo daktari hapa yeye ndo anayekuwa anasikilizwa ushauri wake, nini tufanye. Lakini hayo mambo yote yapo. Kuna mtu alikwenda hospitali akalalamika, mimi sijisikii vizuri, pumzi zinakuwa nyingi nyingi, nikitembea hapa na hapo nimechoka, kula siwezi na hivi. Daktari kampima akaona vitu vyote viko sawa, hana presha, hana sukari, hana kitu, lakini tatizo linalomsumbua ni overweight, mwili wake mkubwa, uzito umezidi kimo chake alichonacho. Akamshauri, mimi nakushauri kafanye mazoezi, wala usile dawa yoyote, kafanye mazoezi sana. Na yule bwana mazoezi anayajua huko ujanani ndo ilikuwa mambo yake, maana alikuwa askari. Akaenda akapiga tizi, kapiga tizi, kapiga tizi. Alipokwenda siku ya kwanza alikuwa ana kilo 135. Kenda baada ya wiki kaambiwa njoo, kaenda kupima kaongezeka kilo 8 sijui 7. Kaambia sasa mzee, nimekwambia ufanye mazoezi, mbona umeongezeka? Ambia mazoezi napiga kweli kweli. Sasa unaongeza kula? Ambia la, nikirudi mazoezini maana ndo nakula vibaya. Akaambia sasa hivi ninakupa tenda, kafanye mazoezi, punguza kula. Na vyakula anavyo mtu na pesa zake. Akaenda akafanya mazoezi, lakini kupunguza kula inashindikana. Daktari akatumia udaktari wake, akamwambia twende tukafanye vipimo. Kampeleka chumbani, kampitisha hapa, kampitisha hapa, lala chali, kampima. Akaambia kwa vipimo vyangu naona kama una wiki 3 tu za kuishi. Baada ya wiki 3 hapa wewe ni mtu wa kuondoka. Yule bwana alikwenda akakonda kwa wiki 2 tu. Wiki 2 make kila ile siku ikipita usiku mchana sasa bado siku wiki 2 tu kakonda. Akaenda kwa daktari, hamna mtu. Ambia vipi? Akaambia ndo hivyo. Mpaka zile wiki 3 zilizofika, kaambia alivyomuona, basi wewe nenda kaendelee tu na mambo yako. Wiki 3 mzima hajafa. Akaja kwa daktari, uliniambia baada ya wiki 3 nitakufa, mbona bado ningaliambia ile ndo dawa ilokutibu, si unajiona sasa hivi ulivyo? Mwanzo nimekwambia punguza kula, hukuweza kupunguza kula, lakini sasa hivi unaona hii ndo tiba yako. Kwa hiyo watu wengine wamepewa vipaji vya kujua huyu nimwambieje, nimfanyie nini, wanafanya hivi.
Hiyo wala hakuna chuo alosomeshwa hiyo. Kamtisha tu, we huna maisha tena. Kajua huyo atakonda tu kwa hili. Kapungua mwili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.